Mtazamaji wa Anwaary TV, ni siku nyingine tunakutana kwenye The Golden Boot, mahali ambako tunazungumza masuala ya kimichezo tu hapa. Moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa na msisimko mkubwa sana wakati wa dirisha kubwa la usajili lililopita ni lile saga la Moussa Balla Conte. Ni namna gani, ni wapi, kwa staili gani, itatokea nini, ataenda. Baadaye ikathibitika anajiunga na Young Africans, wakamtambulisha kwa video ambayo inaonekana zilitumika fikra kubwa sana kumpata Moussa Balla Conte. Matumaini ya wananchi yakawa ni makubwa sana. Mimi ni Lusamwa Hamisi Lusamwa, niko na Leopard John. Leopard, Moussa Balla Conte ni miongoni mwa wachezaji wanaotajwa anaweza kuachwa kwenye dirisha hili dogo la usajili ambalo muda si mrefu linafunguliwa. Lakini kulingana na staili iliyotumika kumpata Moussa Balla Conte, wewe unaona likitokea la Moussa Balla Conte kukatwa jina lake na kuondolewa ndani ya kikosi cha Young Africans kwa sababu tu ya namna alivyopatikana?
Ya kwanza niseme mara zote hakuna mchezaji ambaye atabakia kwenye timu muda wote. Hiyo ni kauli ambayo nimekuwa nikiizungumza aghalabu nitakapokuwa nazungumza hawa wachezaji ambao wamekuwa hawafanyi vizuri kwenye hizi timu kubwa. Inakuwa sio mara ya kwanza kwa Balla Conte kupata utambulisho wenye hadhi and then kwa msimu asioneshe kile ambacho kinaendana na ule utambulisho wake. Tunafahamu kuna kipindi Young Africans wameshawaweka watu mpaka saa 9 za usiku kwa ajili ya kumtambulisha.
Kwa Stephen Aziz Ki.
Ilikuwa ni jezi namba 6. Jezi namba 6 ilikuwa inawika kweli kweli.
Sio Aziz Ki.
Alikuwa ni Skudu Maharase Makudubela. Watu walikuwa wanaisubiri sana hiyo jezi namba 68, wakakaa mpaka saa 6 usiku. Na huo msimu Young Africans walikuwa wana kasumba ya kutambulisha, ilikuwa ni saa 9.
Ilikuwa saa 6 hiyo. Saa 9 sio Aziz Ki. Aziz Ki ndio ilienda saa 9.
Aziz Ki na Aziz Ki naye pia ilikuwa hivyo hivyo, lakini ya Skudu yenyewe pia ilikuwa ina upana mkubwa kutokana na kile ambacho namba 6 ilikuwa imefichwa mpaka ikafika wakati waandishi pia naye wakawa hawamfahamu huyo namba 6 ni nani.
Ilivyokuwa imetrend.
Kwa hiyo imekuwa ni kasumba kwa klabu ya Young Africans kuwa na aina ya kipekee kwenye kutambulisha hawa wachezaji. Balla Conte ilikuja ni kama vile ulifanyika umafia fulani hivi ambao wenyewe walituhakikishia, na baadaye ikapigwa picha kwamba Balla Conte yuko na rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said, wanacheza ni kama vile Chelsea, ule mchezo ambao ni wa kifaza kweli kweli, yani akili nyingi ilitumika kumpata Balla Conte ambaye alitokea kwenye kikosi cha Sfaxien ya nchini Tunisia I think.
Chase. Akili mingi, wakishua sana.
Kwa hiyo unakuja kuangalia ulikuwa ni utambulisho wa kipekee, lakini mpaka hivi sasa hakuna ambacho kwenye timu ambacho amekwisha kuimprove na klabu kuweza kutambua thamani yake. Amekuwa ni mchezaji ambaye hapati nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans. Amekuwa ni mchezaji ambaye haingii kwenye mifumo ya walimu nafikiri. Amekuja mwalimu Romain Folz amestruggle kwenye kupata nafasi, the same amekuja mwalimu Pedro Goncalves bado amekuwa hapati nafasi kwenye hicho kikosi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye bado kwenye kikosi cha Young Africans hajafanya yale ambayo watu walikuwa wana imani naye, hasa kwenye kuja kukava ile nafasi ambayo Young Africans waliondokewa na kiungo wao Khalid Aucho. Na hii nimekuwa mara zote ambavyo imekuwa inawahukumu wachezaji wengi, sio tu Young Africans ila barani Afrika, kwamba akitoka mchezaji mzuri kwenye eneo fulani, wewe unayekuja ni lazima uoneshe kile ambacho amekionesha yule aliondoka, aidha kwa kumzidi au angalau ufanane naye kwa kiasi kile ambacho yule ameondoka alikuwa nacho. Ndio maana hii leo Prince Dube atafanya kila kitu, lakini bado Young Africans watakuwa wanamlinganisha na kile ambacho alikifanya Fiston Kalala Mayele.
Na King.
Kwa hiyo inakuwa kile kivuli ama ule mzimu ambao aliufanya yule mtu itakuwa inamhukumu huyo mchezaji mpaka atakapoondoka.
Unaendelea kumzunguka.
Ndio maana kumekuwa na kasumba nyingi, maana mchezaji asivae namba hii au asivae namba hii. Hayo yote yanatokana kutokana na hii sababu ambayo wachezaji wamekuwa wanaamini kwenye imani zao binafsi. Lakini Balla Conte bado yale ambayo wananchi walikuwa wana imani naye bado hajafanya pakubwa zaidi. Unakuta mpaka timu inagharimu kwenda kumtumia kiungo ambaye kiasilia yeye anacheza kiungo cha juu, na maanisha namba 8, lakini inamzungumzia Duke Oga Abuya, raia wa Kenya, ambaye kwa sasa hivi yeye kwenye timu ndo ameonekana hiyo eneo analikava kwa asilimia 80 ama asilimia 90, na kuwafanya wale ambao kiasilia ndio eneo lao mama Hawapati nafasi mtu kama vile Balla Conte, lakini pia mtu kama vile Aziz Andabwile.
Unamzungumzia Duke Abuya.
Kwa hiyo unakuja kuangalia timu imekosa yule deep line playmaker halisia ambaye anaweza akawa kama vile kinga katika eneo la chini la kiungo.
Kwa hiyo unachotaka kuniambia, ikitokea Young Africans wakiamua kufunika kombe mwanaharamu apite, wasiangalie staili iliyotumika kumpata huyu mchezaji, wakaamua kumuondoa ndani ya kikosi, Young Africans watakuwa sahihi?
Ya ile kumtambulisha ilikuwa ni moja, lakini wao walikuwa wana imani na mchezaji ambalo ndio jukumu lake mama kwenye timu. Tunafahamu mchezaji yoyote anaposajiliwa kwenye timu anasajiliwa ili mradi aoneshe kile ambacho yuko nacho, kile ambacho scouting wa timu kilimfanya kuweza kumsajili, kwa maana aoneshe mafanikio kwenye klabu, lakini pia mchango wake uweze kuonekana. Ndio maana hata wachezaji ambao walikuwa wana rekodi nzuri, ikifika wakati wakiwa hawafanyi vizuri, klabu itakuwa inaanza kuwasahau kwa sehemu moja ama nyingine. Leo hii tunafahamu kuna kipindi ambacho Simba walikuwa wanamlinda mlango Ayub Rakled alikuwa na performance nzuri kwa wakati fulani, lakini kuna muda ilikuwa hapati nafasi ya kucheza, iligharimu timu kuweza kufunika kombe na kukubali kwamba hakuna mchezaji ambaye atakaa kwenye timu muda wote, wakaamua kumwachia, na sio kama walikuwa hawamuhitaji, bali wamekosa ama mchezaji mwenyewe ameshindwa zile juhudi kuweza kuzionyesha na kuweza kumfanya ama kumshawishi mwalimu awe sehemu ya kikosi.
Sure.
Kwa kile ambacho kinatokea, hauwezi kumwandarate Musa Balla Conte kwamba ni mchezaji wa daraja la chini, bado klasi yake itabakia kuwa juu.
Sasa utamweka vipi kwenye daraja la juu ikiwa ameshindwa kuprove na kuonesha ule ubora aliokuwa nao, ameshindwa kutoa kile ambacho Young Africans walikuwa wanakihitaji? Utaweza vipi kumweka kwenye daraja la juu?
Waga wanasema class always is permanent and then form is temporary.
Kwa hiyo makocha wawili wote ambao wamepita ndani ya Young Africans hawajaiona hiyo class.
Yeah, tunazungumzia ambacho kinamfanya Balla Conte watu waweze kumjudge ni about form. Fomu yake imekuwa hairidhishi kwenye kikosi, though amekuwa hapati nafasi.
Unajua fomu inaweza ikakosekana kwa muda na baada ya muda fulani ile fomu ikapatikana na tukaendelea kuona ule ubora wake.
Yeah, bado Balla Conte ana robo msimu mpaka hivi sasa akiwa na Young Africans.
Kinachoonekana sasa ni robo msimu, lakini hata zile flashes za kuonyesha kwamba huyu Musa Balla Conte ndiye mchezaji ambaye Young Africans walimnyang'anya kutoka mikononi mwa Simba, ndiye mchezaji ambaye alikuwa first target ya Fadlu Rahman Davids, bado vile vitu havijaonekana. Inawezekana kuna kitu tofauti na Balla Conte, yani kitu cha nje kinachopelekea Balla Conte anashindwa kuperform kwa kiwango ambacho sasa hivi hata klasi yake tunaanza kuitilia shaka. Form is okay, inaweza ikatokea ikafa alafu ikafufuka, lakini class is always there, hata kama atakiwa na miaka 100 akiwa anajua anajua.
Yeah, issue ya class kwa Balla Conte, of course mimi sina shaka kwamba ameshajithibitisha yeye ni mchezaji ambaye yupo kwenye daraja gani. Tulimuona msimu uliopita akiwa na kikosi cha CS Sfaxien akiwa katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika ambao alikuwa kundi moja dhidi ya Simba.
Ulimuona kwenye michezo mingapi?
Tulimuona dhidi mchezo wa Simba, alikuwa ni sehemu ya mchezo, alikuwa anafanya kazi nzuri katika eneo la kiungo, alikuwa anafanya kuweka balance kwenye ule mchezo, lakini mpaka hivi sasa tangu ajiunge na Young Africans, hata ukimwangalia aina yake ya uchezaji ni kama vile anacheza huku akiwa relax ambapo anacheza.
Kama ana aibu aibu hivi, hana hajiamini.
Yani bado yeye mwenyewe bado anajua kile ambacho kiendelea nje ya uwanja kwamba ana deni na mashabiki wa klabu ya Young Africans. So psychological kwa sehemu moja ama nyingine, mchezaji atakutwa anabebeshwa mzigo mkubwa kutokana na kile ambacho yuko nacho, na mara zote hizi ndio zimekuwa inakuwa madhara kwa wale wachezaji ambao wamepitia kwenye hizi timu ndogo kwa sehemu moja ama nyingine, wakifika kwenye timu kubwa ambazo kwa sehemu Young Africans is top in Africa.
Bado anataabika. Sfaxien na Yanga ipi kubwa?
Kwa On mafanikio Young Africans by the country record.
Kwa nini? Kwa tunazungumzia current performance au tunazungumzia background, historical background?
Yeah, of course ukizungumzia CS Sfaxien unakuwa unazungumzia mabingwa wa muda wote wa kombe la shirikisho barani Afrika.
Hii timu inaweza vipi kuwa ndogo mbele ya Young Africans ambayo haijawahi kuchukua kikombe cha shirikisho barani Afrika?
Wakiwa ya unakuja kuangalia on current performance, Young Africans msimu uliopita aliishia hatua ya makundi group stage kwenye michuano ya ligi ya mabingwa, lakini msimu wake wa nyuma alifika hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, and then msimu wake wa nyuma tena alifika finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wanakuja kuangalia hawa CS Sfaxien siku za hivi karibuni wamekuwa wana struggle. Msimu uliopita wameishia hatua ya Makundi, unaona bado currently hawawezi kuwafikia. Hata pia dominations kwenye ligi yao ya Tunisia wamekuwa wana struggle. Esperance amekuwa anatawala sana pamoja na vijana wa CS Setif wamekuwa wanatawala mpira wa Tunisia, though hawa wamekuwa wanaibuka na kutoweka, lakini by records hawa na club Zamalek ndio wanashikilia rekodi ya kuwa mabingwa muda wote wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika wakiwa wametoa mara tatu. Kwa hiyo unakuja kuangalia ile testi ambayo alikuwa anaipata, hata pia falsafa ya mpira wa kaskazini na mpira wa kusini mwa jangwa la Sahara ni tofauti. Although yeye pia ametokea ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara, kwa maana taifa la Guinea, bado anakosa ile test ama mazoea ya mpira wa Tanzania ambao tunafahamu wachezaji ama mashabiki wamekuwa wanahitaji mafanikio ya haraka kwa mchezaji kuliko kumpa subira mchezaji ambaye kwanza inabidi aadapt mazingira ya ligi, lakini pia ile kuzoea muktadha mzima wa klabu kwa ujumla.
Tunakubaliana Sfaxien wako karibu zaidi kuchukua kombe la shirikisho kuliko Young Africans kwa kipindi hiki.
Nitakuwa wa mwisho kuamini mtu ambaye alipeleke kwenye kombe akaishia hatua ya makundi, and then tunafahamu Yanga kwenye mwaka 2023 alifika hatua ya fainali dhidi ya USM Alger akaweza kupoteza, but Sheikh Sfaxien utakuja kumheshimu by records kwamba ukienda kwenye mabingwa muda wote wa kombe la shirikisho barani Afrika utamkuta Sheikh Sfaxien akiwa ametoa taji hili mara tatu, lakini Bala Conte wakati yupo kwenye kile kikosi alikuwa ni sehemu ya kikosi cha kwanza mara kadhaa kutokana na aina ya mchezo.
Tuombe uhai. Sawa. Tuombe uhai, tuombe uhai. Hawa Sfaxien ambao wamepoteana leo wakija kujipata tu wanakuwa mabingwa kabla ya Yanga hii. The way hivi hivi ilivyo. Yaani Sfaxien wakirudi kwenye reli yao wanaenda kwa mabingwa kabla ya Yanga.
Kwa matumaini yako.
Yaani hilo jambo wewe liweke tu kwa sababu yani tayari wana ile testi, wanaufahamu mpira wa Afrika na usisahau wanatokea UNAF, UNIFFAC, sawa eh?
Yeah, ni UNAF.
Kwa hiyo UNAF wanajua ni nini wanachokifanya. Swali dogo na la mwisho, kwa sababu Simba walikuwa ndio watu wa kwanza kumhitaji Bala Conte. Ikitokea Young Africans wamemwachia na kuwa free agent, Simba wanaweza wakamchukua?
Bado Simba watakuwa wanaamini ule upepo ambao yuko nao utakuja kuelekea pia huku huku kwa upande wao. Yaani sisi vilabu tumekuwa tunaangalia zaidi current performance na ni wazi Bala Conte kwenye on performance, yani currently amekuwa hayuko vizuri, amekuwa ana struggle. Kwanza mchezaji unaweza kusema kwenye kikosi cha Yanga yeye sio chaguo la mwalimu eh. Yani yeye anaweza kuwa chaguo la tatu mpaka la nne kwenye timu. Yani hii leo ukimzungumza Bala Conte unakuwa unakuja kuzungumzia ni backup ya Azizi Andabwile. Kwa hiyo Andabwile ambaye yeye ni backup ya Duke Oga Abuya. Kwa hiyo lakini pia eneo hilo hilo Young Africans wana Babu Kaju, Salum Abubakar Sure Boy ambaye pia kwenye hilo eneo anaweza kulikava kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo unakuja kuangalia mchezaji ambaye kwenye timu amekuwa afikiriwi sana kutokana na kile ambacho imekuwa ngumu kwake yeye kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha mwalimu Pedro Goncalves ambaye huyu ndiye mkuu wa benchi la ufundi la Young Africans. Lakini mimi rai yangu ni kwamba Bala Conte huyu ambaye tunamuona hii leo Young Africans anapitia kipindi kigumu, usije kuona ukashangaa akaondoka Young Africans akaenda kujiunga na klabu yoyote ambayo haina pressure kwenye ligi yetu. Kwa mfano timu za madaraja ya kati ambayo tumekuwa tunayazungumza kama Mashujaa vile, lakini kwa Mashujaa ni ngumu kwa sababu ni timu ya taasisi ya serikali, lakini zile timu ambazo zina uwezo wa kuweza kuamudu hawa wachezaji ambao tunawaona kama Tabora, Singida, KMC, huenda akawa miongoni mwa wachezaji ambao hata kwenye listi mara baada ya msimu kumalizika wakaja kuwa viungo bora wanaowania pale. Kwa hiyo huyu mimi naamini ni miongoni mwa viungo bora kwenye ligi yetu Tanzania bara kwa wakati huu, ambaye anapitia kipindi kigumu ambaye kila mchezaji ulimwenguni hichi kipindi amekuwa anakipitia.
Neno moja tu, akatwe aachwe.
Of course kwa hivi vilabu wao wamekuwa wanahitaji current performance, kwa hiyo wanakuja kuangalia wao wanataka
Leopard, nataka tu nijibu akatwe aachwe, akatwe aachwe.
Hiyo ni the management ya Young Africans ndio ambayo inaweza kuamua.
Wewe sasa, yani kulingana na unachokiona, akatwe aachwe, si ni maoni?
Mimi siwezi kuingilia maamuzi, siwezi kuingilia maamuzi ya vilabu vyangu. Ungekuwa umeniambia swali la National Rally akatwe Dieng au Marwan Attia, ningekujibu kwa sababu mimi hapa ni shabiki wa klabu ya National Rally.
Ni maoni, ni maoni. Wewe unatoa maoni kama mdau wa mpira wa miguu, kama mtaalamu wa mpira wa miguu, kulingana na kile kinachoendelea ndani ya Yanga na nature ya mpira wa Tanzania.
Mimi naheshimu.
Musa Bala Conte akatwe aachwe,
Mimi naheshimu uongozi wa Young Africans chini ya Engineer Hersi Said.
anapepesa. Wananchi, sikilizeni kitu kimoja, msiangalie staili mlioitumia kumpata Musa Bala Conte. Si mchezaji ambaye anaonekana Ana kitu ambacho anaweza kaifa Young Africans kwa siku za hivi karibuni. Na demand ya Young Africans ni kuwa na mchezaji ambaye anakuja akiwa tayari, anafika anavaa jezi ya wananchi, anaingia uwanjani, anakiwasha, timu inapata matokeo. So regardless of anything that happened huko nyuma, style zilizotumika kumpata au tumika umafia, itumika nini, itumika nini, forget about it. Fanyeni kitu kimoja. Pita na jina la Moussa Bala Conte, shusha kiungo mwingine, ikiwezekana hata Khalid Aucho, mrejeshe kwenye chama la wananchi, akipiga Young Africans mwisho wa msimu bingwa, mnasahau kuhusiana na Moussa Bala Conte. Au ile love ambayo alikuwa anapewa Stephane Aziz Ki na rais wa Young Africans, ajaribu kumuonyesha na Moussa Bala Conte, inaweza ikawalipa na akarudi kwenye ubora wake ambao unaweza kaisaidia Young Africans. Usisahau ni The Golden Boot, tulikuwa tunapewa nguvu na Mkuyu Fish Export, wataalamu wa kusafirisha bidhaa za ziwa Tanganyika, bahari ya Hindi na ziwa Victoria. Unaweza ukachakata wanachakata na kusambaza ndani na nje ya Tanzania. Unaweza kupiga simu namba 0743951080 kupata kile ambacho wanakiandaa Mkuyu Fish Export.